Kwanza nitoe shukrani nyingi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anatupambania ili mazingira ya wananchi wetu yawe bora zaidi. Mradi wa REA ni mradi wa kupeleka umeme vijijini, na kwenye jimbo langu upo, una makandarasi wa kutosha na spidi ya kazi inaenda vizuri, na leo tumepita kwa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na upungufu kidogo ya huduma hii ya umeme, na wameahidiwa kwamba watapata umeme. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana juhudi hizi za Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia nguvu ya miradi hii kuendelea na bila kusuasua. Pili, kwa upande wa ndugu zetu wanaotoka Ngorongoro, mimi niwakaribishe rasmi, karibuni sana Handeni. Handeni ni mahali salama, wananchi wa Handeni wana upendo mkubwa, tumezoea kupokea wageni. Hii nchi yetu ya Handeni ina makabila yote yaliyoko Tanzania, hakuna kabila utalikosa hapa. Kwa hiyo ni wazoefu wa kuwa na wageni, wajisikie wako nyumbani, na kama kawaida yetu mkoa wa Tanga, waja leo kuondoka majaliwa.
Tumeona tuhusike katika kuboresha mji kuleta huduma ya umeme. Na kama mnavyoona kilomita tulitoa kule kilomita 30, 23 zimeshakamilika na kilomita 3 hizi za hapa zimeshakamilika, na sasa hivi tunafanya umeme mdogo. Kwa hiyo transformer hiyo hapo iko tayari kuwashwa na kuna baadhi ya nyumba zimeshaungiwa umeme na mradi utaendelea kwenye maeneo kwa sababu ni eneo kubwa sana. Na kama ambavyo mnaona tuko na mheshimiwa mbunge alikuwa na maeneo yake mengine ambayo ni jirani na hapa. Kwa hiyo ikaonekana sio busara kufanya kwenye eneo la mji mpya alafu yale maeneo ya jirani ambao kuna Watanzania wanaishi kwa muda mrefu tuyaache. Kwa hiyo na yenyewe pia tutayafikishia huduma. Lakini huu mradi ambao tunaofanyia kazi sasa hivi ni mradi wa awamu ya tatu mzunguko wa pili. Kama alivyosema mwenyekiti, huu mradi katika ile wigo wa awali kila kijiji tumetoa kilomita 1. Sasa ukiangalia kilomita 1 haitoshi. Lakini kwanza azma yetu ilikuwa ni kufikisha huduma ya umeme kwenye vijiji, kwa maana ule umeme mkubwa, yani ku extend grid mpaka kwenye vijiji vyote. Na huu ni mradi ambao mpango wake ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya Tanzania bara vinafikiwa na umeme. Kwa hiyo azma ya kwanza ilikuwa ni kufikisha ule umeme, ku extend grid mpaka pale, ambayo hiyo tutaitimiza. Alafu kilichobaki tunaanza sasa kusambaza umeme kwenda kwa majumbani. Kwa hiyo scope ya awali ni kilomita 1, lakini bado tunafanyia kazi na serikali imeahidi itatupatia pesa kuweza kuongeza angalau kilomita 2 kwa kila kijiji. Kwa hiyo kwa wananchi wa mkoa wa Tanga na maeneo mengine yote ya Tanzania wasitie hofu. Kilomita 1 ni awali, lakini kila kijiji kitapata kilomita 2 za ule umeme mdogo. Kwa hiyo tunatarajia tutafikia wateja wengi zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.